Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi wa soka walikuwa wakivisubiria ni kuhusiana na majibu kutoka TFF tu kutokana na sakata la mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo mchezaji huyu wa Kigana hapo awali alisajiliwa na klabu ya soka ya Yanga akitokea huko Orlando Pirates ya South Africa, lakini mwisho wa siku tukamwona mchezaji huyu ameishia kusaini katika klabu ya soka ya Simba. Lakini utata unaanzia hivi kwamba Morrison anadai amemaliza mkataba na Yanga na Yanga wanadai Morrison ni mchezaji wao mpaka mwaka 2022. Lakini kwa upande mwingine, kutokana na sakata hilo, basi tumeona Simba wameweza kumsajili mchezaji huyu kwa ada inayokadiriwa kuwa shilingi milioni 223 za Kitanzania na mshahara wake kwa mwezi ni milioni 22. Lakini wadau wengi wanadai kwamba kwa upande wa Yanga Morrison ni wao, kwa upande wa Simba wanadai kwamba Morrison ni wao. Lakini issue imekaa hivi, tumeona issue imewasilishwa TFF, na kwa upande mwingine tulisikia Morrison akisema kwamba Yanga walimsajili na alicheza mechi mbili bila kuwa na mkataba. Kwa majibu ya TFF wamesema kwamba cha kwanza mchezaji hawezi kucheza ligi bila kuwa na mkataba. Kwa hiyo kwa upande wa Morrison hapo alidanganya. Na kwa upande mwingine bado majibu kuhusiana na ishu ya sakata, je, ni Morrison atachezea Yanga au Simba, bado hajawekwa wazi, kwa sababu tunaona kwamba sakata hili limechukua ukurasa mpya, ambapo majibu yalitakiwa yatoke siku ya jana, ambapo siku ya jana ilikuwa ni tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 2020, lakini majibu hayo yanategemewa kutoka leo. Tunaona sakata hili limechukua ukurasa mpya sana kwa watu wengi wanaofuatilia soka Tanzania, tukiona kwamba mpaka wadau wamejaa nje ya ofisi za TFF, yani Tanzania Football Federation. Kwa wadau wa Simba wanasubiria majibu kutoka kwa Morrison, kwa wadau wa Yanga wanasubiria majibu mazuri kutoka kwa Morrison kwamba Morrison ataenda kusalia katika kikosi cha Yanga ama ataendelea kusalia katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo Simba waliweza kumtangaza. Lakini kwa upande mwingine tumeona baadhi ya fununu zikisema kwamba huenda Morrison akawa mchezaji wa Simba kutokana na vielelezo vinavyosema kwamba Yanga kwanza walikuwa hawajampa mkataba wa halali Morrison. Kuna tetesi kwamba Morrison alicheza ligi bila kuwa na mkataba, kwa hiyo huenda Morrison akasajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine tumemwona Haji Manara ameweza kusema kwamba kama swala la Morrison limekuwa gumu kwa TFF, basi ipigwe game moja kati ya Simba na Yanga, atakayeshinda ndiye atakayemchukua Morrison. Hayo ni maono ama miono ya msemaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara akisema kwamba kama ishu ya Morrison imekuwa ngumu, basi ipigwe game moja Simba na Yanga, atakayeshinda amchukue Morrison. Kwa upande wako unaongelea vipi? Je, unaungana na Haji Manara kwamba ipigwe game moja Simba na Yanga, hususan kumgombea Morrison hapo? Tuambie katika session ya maoni kama unaungana na Manara. Kwa upande mwingine, siku ya jana tulimuona Morrison mida majira ya saa 2 usiku alitoka kwenye kikao akiwa amechoka kwa kweli, na unavyoambiwa ndani ya kikao humo mpaka sasa hivi majibu hajawekwa wazi. Kwa upande wa Yanga wanavutia kamba kwao wakisema kwamba Morrison ni wa kwao, Morrison haendi popote. Kuna baadhi ya fununu zikisema kwamba viongozi wa Simba walikuwa wakimlagai Morrison, lakini kwa upande wa Morrison anasema kwamba amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo ni kitendawili hiki ambacho mpaka sasa hivi hakijaweza kutenguliwa, lakini mwisho wa siku, siku ya leo tutapata majibu. Kwa hiyo kaa nasi hapa hapa, ambapo mpaka sasa hivi maamuzi yaliyochukuliwa ni kwamba kuna ule msemo uliosema kwamba Morrison alicheza ligi bila kuwa ya mkataba, basi msemo huo umekanushwa na kusema kwamba Morrison kwa swala hilo alidanganya. Kwa hiyo tunaendelea kusubiria majibu mengine. Usisahau tu kusubscribe hapo, tutaendelea kukupa updates kuhusiana na issue ya majibu ambayo yatatoka kuhusiana na sakata hili la mchezaji wa Kigana ambaye kwa sasa ni mali ya Simba, lakini kwa upande wa Yanga wanasema mchezaji wao. Tuondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni. Wewe kwa upande wako unaona Morrison anastahili kuchezea Yanga ama Simba? Tuambie hapo. Bye bye.